بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين سيما بقية الله في الأراضين محمد ابن الحسن صلوات الله وسلامه عليه. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyihi, na arehemu Mwenyezi Mungu juu ya bwana wetu Muhammad mtume wake na ali zake. Wa sallama taslima, na arehemu kurehemu. Allahumma lakal hamd, ewe Mola wangu wa haki, ni zako wewe sifa nyingi. Ala ma jara bihi qada'uk, juu ya yale yote ambayo yamepita kwayo maamuzi yako. Fi awliyaik, katika mawalii wako. Alladhina stakhlastahum linafsik, ambao umewateua wao kwa ajili ya nafsi yako. Wa dinik, na kwa ajili ya dini yako. Idh ikhtarta lahum, wakati ulipowachagulia wao. Jazila ma indak, mengi ya yale yaliyokuwa mbele zako. Minan naimi almuqim, katika neema za kudumu. Alladhi la zawala la, ambazo hazina kuondoka. Wala dhmihlal, wala hazina kufutika. Baada an sharatta alayhim zuhda, baada ya kushartisha juu yao zuhdi. Fi darajati hadhihi dunya daniya, katika daraja za dunia hii iliyokuwa dhaifu. Wa zukhrufiha wa zibrijiha, na starehe zake na vipambo vyake. Katika halaka yetu ya tatu katika halakat za tafsiri ya Dua Nudba zimetufikisha kwenye kipengere cha mitume alayhimussalam walipoteuliwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mawalii wa Mwenyezi Mungu walipoteuliwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakapewa sharti, wakapewa ahadi namna ya kukaa ndani ya dunia hii. Al-Imamu Al-Hujja anasema wakakubali masharti hayo. Waalimta, lakini masharti hayo ni yapi? Moja ni sharti tulilozungumza katika darsa yetu ya pili, kwamba Mwenyezi Mungu kabla ya kuwapeleka mawalii wake na mitume wake aliwalazimisha kwamba waipe nyongo dunia na starehe zake na vipambo vyake. Lakini nukta nzuri na ya kufurahisha ni pale Imamu al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi alipoisifu dunia kwamba ni dania, Ni kitu dhaifu, ni kitu kinyonge, ni kitu kisichokuwa na thamani hiyo unayoifikiria wewe. Wewe ukikaa unaiangalia dunia ya kwamba ni kitu kikubwa mno. Imam Alhujja anaidhoofisha, anasema ni kitu dhaifu mno. Hadhihi dunya daniya, dunia dhaifu, dunia iliyokuwa nyonge. Unapoiangalia dunia kwa macho ya juu na macho ya haraka haraka, huenda ukadhania ya kwamba dunia ni jambo kubwa la hivyo, lakini kwa yule mwenye kufikiria na mwenye kufahamu na mwenye kuelewa atatambua ya kwamba dunia haina daraja hilo na kiwango hicho unachokiona wewe na kukihisi wewe. Amirul Mu'minin Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi anaiangalia mali katika Baitul Mal. Yeye ndiyo mtawala wa serikali ya Kiislamu. Anaiangalia mali kwa macho yake mawili, anaiambia mali ya kwamba ghuri ghairi, wewe mali, wewe dunia, usije ukanishawishi mimi kukuona kwamba ni kitu kikubwa. La, ghuri ghairi, naenda kwa mtu mwingine umshawishi. Kwa hivyo tunavyoiangalia dunia sivyo ilivyo, ni kitu dhaifu mno. Mara kwa mara nimekuwa nikisema kwamba dunia ni vitu viwili vitatu. Kitu cha kwanza, dunia ni mali. Kitu cha pili, dunia ni chakula kizuri. Kitu cha tatu, dunia ni mke mzuri. Kitu cha nne ni mahala pa kulala pazuri. Kitu cha tano ni kipando kizuri. Umeshamaliza dunia, hauna jingine. Billahi alaikum, ebu tuchukulie vyote hivyo vitano unavyo. Una kipando kizuri, una mke mzuri, unakula chakula kizuri, una pesa za kutosha. Ehe, ndiyo nini? Ndiyo umeikamilisha dunia? Ndiyo uko kamili? Ndiyo tayari umekushafikia kiwango cha kikubwa? Na ni miaka mingapi utastarehe na hiyo dunia nzuri na mahala pa kulala pazuri? Miaka mingapi? Muda mchache mno unaohesabika. Kwa hivyo asiyeitambua dunia ndiye atakayebabaika, lakini atakayejua hakika ya dunia na udhaifu wa dunia haiwezi kumbabaisha. Na ndiyo maana ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Mu'min hapa duniani yuko kwenye kifungo, hana amani hapa duniani. Atakuwa na amani kwa lipi? Alafu ndiyo pepo ya makafiri wasiokuwa na habari na akhira. Dunia ndiyo mahala pao wamefika. Imam Alhujja katika Dua Nudba anaisifu dunia ya kwamba pamoja na mapambo unayoyaona na starehe unazoziona, lakini dunia hii ni dunia dania, ni dunia iliyokuwa dhaifu na chini. Mawalii wa Mungu kuanzia mitume wake mpaka mawasii wake wakalikubali hilo. Waalimta minhumul wafaa bih, na ukajua utekelezaji kutoka kwao. Mawalii wa Mungu walikubali kuiangalia dunia kwamba ubawa wa nzi una thamani kuliko dunia. Mitume wa Mungu waliiangalia dunia hivyo, waliangalia dunia ni kitu hakina thamani. Angalia faida yake, Faqabiltahum, Mungu kawakubalia. La ilaha illa Allah. Siku zote ukiielekea akhira, ukamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anakukubalia. Na tumesema kwamba Mungu akishakukubalia wewe, moja ya faida kubwa, ukishakubaliwa na Mungu tayari wanadamu watakukubali. Yoyote ambaye yuko na Mungu, basi Mungu anakuwa na yeye na wanadamu vile vile wanakuwa na yeye. Faqabiltahum, Mungu kawakubali. Na siku zote Mwenyezi Mungu akikukubalia wewe, kitu cha kwanza utakuwa ni mtu tofauti na watu wengine duniani. La ilaha illallah. Mungu akikukubali utakuwa wewe ni mtu tofauti katika dunia. Utapigiwa mfano, watu watakuzungumza, dhikra, kumbukumbu yako haitofutika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikukubali. Faqabiltahum qaddamta lahum dhikra fasharatu laka dhalik wa alimta minhum alwafaa bihi faqabiltahum, Mungu kawakubali. Mwenyezi Mungu akikukubali atakupa karamat, atakupa utakatifu, utakuwa ni mtu wa karamat, utakuwa ni mtu ni kama vile alivyosema mwenye kusema, wa amri amrullah in qultu kun yakun, amri yangu ni amri ya Mungu, nikisema kuwa jambo linakuwa. Hii ni daraja mwanadamu anaweza kufika, ikawa amri yako ni amri ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekukubali. Faqabiltahum. Al-Imam Musa al-Kadhim, Kadhim al-Ghaidh wal-afina 'anil nas, salawatullahi wa salamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
ameitwa katika chakula ni Harun ar-Rashid. Harun ar-Rashid akamualika mfanya mazingaombwe au mchawi katika kikao kile. Mchawi yule au mfanya mazingaombwe akaona amcheze shere al-Imam al-Kadhim, na akawa mfalme Harun ar-Rashid anafurahi anapoona Imamu al-Kadhim anachezwa shere. Mfanya mazingaombwe yule akatengeneza, ikawa mkate Imamu al-Kadhim anapotaka kuupelekea kuula, mkate unaruka, unatoka kwenye sahani, mkate unaruka. Akawa Harun Rashid na waliopo wanacheka kumcheza shere. We Musa, si unadai we ni imamu? Angalia sasa, hata mkate unashindwa kuula, anachekwa. Imamu al-Kadhim alichokifanya, kulikuwa na picha kwenye ukuta, akanyanyua kidole chake akaielekeza picha iliyokuwa ukutani, akaiambia, wewe picha, ondoka ukamle yule mchawi. Picha ya simba. Picha ile pale ikatengenezeka simba. Simba yule akaondoka, akamrukia mchawi, akamtafuna mpaka akammaliza mbele za Harun Rashid. Harun akawa anatetemeka, akaona labda anataka aliwe na yeye. Alipomaliza akamwambia, rudi mahala pako.
Simba yule akabadilika, akarudi pale, akawa ni picha kama ile ya mwanzo. Naomba salawatu kwanza. Harun Rashid akawa anatemeka na kubabaika kwamba mtu wa watu huyu nitafanyaje? Akamwambia basi mrudishe kama alivyokuwa. Akamwambia haihat, hizi ni karamat, hizi ni miujiza, ni maajiz. Fimbo ya Musa iliporushwa ikabadilika nyoka, ikawala nyoka wote waliotengenezwa ni wachawi wa Firauna. Je, ziliweza kurudi zile fimbo baadaye? La. Fimbo ya Musa ilipozimeza nyoka za wachawi wa Firauna zikapotea moja kwa moja. Imam al-Kadhim anasema na huyu hawezi kurudi, huu ni muujiza. Pointi muhimu ni hii hapa. Ilikuwaje kuwaje al-Imamu al-Kadhim akafikia daraja anaweza kuiambia picha ya simba iliyokuwepo ukutani ibadilike kuwa simba? Ni kwa sababu watu hawa, moja ya masharti waliopewa ilikuwa ni azuhda fi darajati hadhihi dunya ad-daniya. Kwanza waliachana na dunia. Mungu akajua kwamba kweli hawa hawana habari na dunia. Mungu akafanyaje? Faqabiltahum, Mungu akawakubalia. Na hivyo hivyo maulamaa wetu, marajii wetu wakubwa, kwa sababu ya kuipa nyongo dunia, Mungu akajua hawa ni watu wa kweli, Mungu akawapa dunia, akawapa na akhira. Al-Imamu Al-Khomeini Al-Azim qaddasallahu asrarahu zakiya, alipokwenda Iraki, akawa anaishi Iraki, na kama unavyotambua Al-Imamu Al-Khomeini yeye ni mtu mwenye mtazamo tofauti na viongozi wetu wengi wa kidini. Ikawa darsa yake katika mji wa Najaful Ashraf ni darasa inayojaza watu wengi kuliko darasa ya alimu yoyote. Baadhi ya Wairaki wakaenda kwa Sayyid al-Khui. Sayyid al-Khui alikuwa ni marja mkubwa wakati huo. Wakaenda kwa Sayyid al-Khui wakamwambia, Sayyidina, hali itakuwa mbaya sana, watu wote wanakwenda kwa Khomeini, ina maana Sayyidina hutopata tena khumsi wewe, kwa hiyo marjaia yako itaanza kuwa dhaifu na kudhoofika. Sayyid al-Khui rahmatullahi ta'ala alayhi alipoambiwa maneno akawa anacheka tu, akacheka sana, akasema mimi najua marjaia yangu ilivyo hivi sasa, itakavyoendelea mpaka siku mimi ninaingia kaburini, najua tafasili za maisha hayo yatakuwa vipi, najua nani ataniletea khumsi, najua marjaia itakwenda vipi, khumsi italetwa haitoletwa, yote hayo nayatambua na kuyafahamu. Said Khui ameyajua vipi? Said Khui aliyajua haya wakati As-Sayyid al-Qadhi rahmatullahi ta'ala, mmoja katika maurafa wakubwa. Sayyid al-Qadhi alikuwa ni katika maurafa. Sayyid al-Khui rahmatullahi ta'ala alayhi na mwenzake wakenda kwa Sayyid al-Qadhi wapewe dhikri za kiirfan. Sayyid al-Khui akapewa, wakati huo bado Sayyid al-Khui ni kijana, akapewa, akaambiwa nataka usome dua hii kwa muda wa siku 40, ukimaliza uje nikupe dua nyingine. Sayyid Khui akaichukua dua, alipokwenda kuisoma baada ya siku 3 ameisahau dua. Kila akifanya hivi dua haikumbuki.
Akarudi tena kwa Said al-Qadhi. Alipokwenda Said al-Qadhi akampa tena uradi mwingine, uradi ule akausahau. Mara tatu Said al-Qadhi akamwambia, wewe si mtu wa mambo haya, wewe ni mtu wa fiqh na usuli, na wewe utakuwa marjaa mkubwa. Je, unataka nikuonyeshe maisha yako yatakavyokuwa mpaka siku ya kufa kwako? Akamwambia ndio. Akamwambia angalia kwenye ukuta. Alipoangalia Said Khui akajiona amekuwa marjaa mkubwa duniani, watu wanaleta khumsi, marjaia yake inakwenda vipi mpaka siku anazikwa.
صل على محمد وعلى آل محمد صلوات.
Kwa hiyo Al-Imamu Al-Khomeini alipoingia Iraki, wakawa watu wanampelekea khumsi, Said Khui hakubabaika, alijua marjaia yake bado itaendelea. Kwa nini? Kwa sababu Sayyidul Qadhi rahmatullahi ta'ala alayhi alimuonyesha maisha yake kuanzia mwanzo wa marjaia yake mpaka mwisho yatakuwa vipi. The main point is, ilikuwaje kuwaje Said Khui, Said al-Qadhi wakafikia daraja hiyo? Ni kwa sababu waliipa nyongo dunia, wakaiona dunia si hivyo tunavyoiona sisi. Mungu akawakubalia, faqabiltahum. Zaidi ya hivyo, waqarrabtahum, Mungu ukawasogeza karibu. La ilaha illa Allah, ikawa ni watu wako karibu na wewe. Hakuna daraja kubwa kama kufikia mahala kwamba wewe uko karibu na Mungu. Ukishakuwa karibu na Mungu, ina maana unalolisema wewe ni la Mungu, unalolifanya wewe ni la Mungu, unalolielekeza wewe ni la Mungu. Kulala kwako ni kulala kwa kiungu, kuamka kwako ni kuamka kwa kiungu, harakati zako ni harakati za kiungu. Kwa nini? Kwa sababu uko karibu na Mungu. Alimta minhum alwafaa bihi faqabiltahum wa qarrabtahum. Inna lillahi ibad idha aradu arad. Mungu ana waja wake, watu hao wanapotaka Mungu anataka. Katika hadithul Quds, maneno mazito sana. Kumbe hapa duniani kuna watu wao wanapotaka Mungu anataka hivyo wanavyotaka wao. Iradatuhum fi tuli liradati lilahiyya, irada yao, kutaka kwao kuko sambamba na kutaka kwa Mungu. Daraja hii katika ilmu al-irfan ni darajatu ridha, ni daraja la ridha. Ridha Allahu ridana ahl albayt. Daraja hili ni daraja analitafsiri Maulati Zainab ummul masaib salawatullahi wasalamuhu alaiha. Ridha Allahu ridana ahl albayt, radhi ya Mungu ndiyo radhi yetu sisi ahlul bait. Vile anavyopenda Mungu ndiyo tunavyopenda sisi ahlul bait. Radhi ya Mungu ndiyo radhi yetu. Anavyotaka Mungu sisi tuko radhi navyo. Ni darajatu ridha, daraja la hali ya juu. Ni daraja la ataslimu almutlaq, mambo yako yote umempa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye Mungu ndiye akufanyie na akutekelezee. Alimta minhumul wafaa bihi faqabiltahum wa qarrabtahum, ukaribu wa hali ya juu. Ukaribu huu Ndiyo uliomfanya Sayyidu Shuhada Abu Abdullah al-Husayn.
Wakati anataka kuondoka kwenda katika ardhi ya Karbala, Ummu Salama, Ummul Mu'minina wal Mu'minat, akamwambia, mwanangu, kama unataka kwenda katika ardhi ya Karbala, babu yako aliniambia kwamba utauawa katika ardhi ya Karbala. Baba yako akanipa na mchanga, akaniambia uchunge mchanga huu, siku ukibadilika kuwa damu ujue ya kwamba Hussein ameuawa katika ardhi ya Karbala. Akamwambia Ummu Salama, ya umma, inni la a'lam al-yawma alladhi uqtalu, mimi najua siku wa a'lam al-makana alladhi udfanu fihi, najua mpaka mahala nitakapozikwa, najua yote yatakayonikumba, yote nimepewa habari. Kwa hivyo mtu yote naondoke haya yote haya nayajua. Lakini angalia daraja ya shaa Allahu an yarani qatila wa shaa
Allahu an yarahunna
Taslimu wasalimu taslima, mambo yako yote kuitakidi la haula wala quwwata illa billah. Mungu amependa anione mimi nauawa na mimi niko kwa Why? Because shaa Allah, kwa sababu Mungu mashiatuhu
qatila wa shaa Allah an yarahunna sabaya. Mungu amependa kumuona Zainul Abidin, la ilaha illa Allah wama adraka man huwa Zainul Abidin. Mungu amependa kumuona Zainul Abidin anafungwa nyororo katika ardhi ya Karbala. Hilo Mungu amelipenda. Zainul Abidin ni mwanangu, na mimi nimependa afungwe nyororo kwa sababu Mungu anapenda. Mungu amependa kumuona Zainab, la ilaha wama adraka man hiya Zainab. Mungu amependa kumuona Zainab anafungwa nyororo, anakokotwa kama vile walivyokokotwa watumwa. Mungu amependa watoto wa Ahlul Baiti wabebwe wakiwa katika farasi ambao wabebwe katika farasi pasi na kuwekewa nguo ya kukalia. Hilo Mungu amelipenda. Ridallahu ridana ahlal bait. Mungu amependa awaone akina Sukaina, awaone akina Ummu Kulthum, Abu Abdillahi al-Husaini anauawa, mahema yao yanatiwa moto, moto unakamata katika nguo za watoto wa al-Imamu al-Husaini. Al-Imamu al-Husaini anasema sha Allah An yarani qatila. Hayo Mungu ameyapenda. Daraja hilo ni daraja la juu la uchamungu. Lakini walifikiaje daraja hiyo? Walifikia daraja hiyo kwa sababu walivyoipa nyongo dunia, wakamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Al-Hussein, Mungu akampa daraja hilo ambalo ni daraja la hali ya juu katika upande wa shahada. Waqarrabtahum faqabiltahum waqarrabtahum. Daraja hili, ukaribu huu ndiyo ukaribu wa Mtume sallallahu alayhi wa ali alipopelekwa Mi'raj, akafikia mahala panapoitwa Sidratul Muntaha. Jibrail alayhi salam akamwambia Bwana Mtume, hapa nilipofikia huwa muntaha kulli shay, ndiyo mwisho wa kila kitu. Siruhusiwi kutangulia mbele hata hatua moja, nikitangulia nitaungua. Aliyeruhusiwa kutangulia alikuwa ni Sayyiduna wa habibuna wa shafi'u dhunubina Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akakurubishwa katika hishma ya Mwenyezi Mungu Bwana Mtume, ukaribu ambao hajafikia kiumbe yoyote. Akafikia ukaribu, fakana qaba qausaini au adna, ukaribu wa hali ya juu kati yake yeye na hadra na hishma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaribu ambao ni zaidi kuliko ukaribu wa upinde na mti wake, ukaribu zaidi. Fakana qaba qausaini au adna dunuwan waqtiraba min al-aliyil a'la. Yatakuja habari zake mbele huko. Laita shi'ri sayyidi aina istaqarrat bika nawa, e wallah. Lakini Mtume akafikia ukaribu huo, ukaribu wa hali ya juu. Fa auha ila abdihi ma auha, Mungu akamjuza mja wake Bwana Mtume alipofikia ukaribu ule. Mwisho, laqad raa min ayati rabbihi al-kubra, akaona ayatullah kubwa, aya za Mwenyezi Mungu zilizokuwa kubwa. Ayuha alahibba, ukaribu huu aliofikia Bwana Mtume, akafikia Abu Abdullah al-Hussein, akafikia Maula al-Muttaqin wa qaidu al-ghurri al-muhajjalin, imamu al-mashariq wal-magharib, Asadullah al-Ghalib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ukaribu wa Mungu wa hali ya juu. Mwenyewe Ali akafikia mahala akasema, lau kushifa liya al-ghita lamazdadtu yaqina. Ali anasema lau nitaletewa moto, moto wa jahanamu ule pale nitauona. Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu min alghayz kullama ulqiya fiha fawjun alam ya'tikum nadhir. La ilaha illa Allah. Mungu atuepushie na moto wa jahannam. Moto unatisha. Tafur. Malaika wenyewe mazabania, watu wakitoa motoni wanashangaa, nyinyi imekuwaje? Mbona mmekuja katika moto? Alam ya'tikum nadhir? Qalu bala qad ja'ana nadhir fakadhabna. Walitujia waofishaji. Inatisha jahannam, inaunguruma, inafura.
Mungu atuepushie na moto huo, moto mzito wa kutisha. Ali anasema lau nitauona moto la mazdatu yaqina, sizidi chochote. Wewe ibada yako hapa, wengi wetu tunaswali kwa sababu ya kuogopa nini? Moto, tunaogopa moto, ndio maana tunaswali. Au tunaswali kwa sababu ya nini? Ya kutarajia nini? Pepo. Kwa hiyo nyote ni wafanya biashara, sisi ni wafanya biashara hapa. Tunafanya biashara. Tunaswali salatul laili, tunaswali mustahabati, tunafanya ibada za sunna, tunafunga kwa sababu kesho tuingie peponi tukastarehe, kwa sababu kesho tusije tukachomwa. Tilka ibadatu tujar. Nyinyi wafanya biashara, you are businessman. Wafanya biashara, mnafanya biashara na Mungu, lakini biashara nzuri sio mbaya, lakini inaonekana daraja lenu la chini sana. Sasa wewe ukiuona moto, swala zako uende ukaswali usiku mzima wewe. Lau utaona uzuri wa pepo, la ilaha illa Allah, lau utaonyeshwa uzuri wa pepo, vyakula vilivyopo ndani ya pepo, meza nzuri zilizoko ndani ya pepo, araik, viti vilivyoko ndani ya pepo vilivyopambwa kwa dhahabu, wallah huwezi ukalala usiku. Bali watumishi wafanyakazi wako walioko ndani ya pepo, wanawake hurul ain walioko ndani ya pepo, wanawake wazuri kuliko mwanamke yoyote duniani. Lau utaona nyumba yako peponi ndio hii hapa, kasri yako Dar es Salaam nzima, huu ndio mji wako. Una miti mizuri imepambwa, ndani yake kuna tausi wanatembea tembea, kuna vijigari vya kutembelea, kuna sehemu ya kucheza golf, iko sehemu special ya kuogelea, iko sehemu special ya kufanya mazoezi asubuhi. Kale kanyumba ka dhahabu kote kanang'ara. Shekhe, haulali ndugu yangu. Lakini Ali anakuambia mimi sizidi imani yangu, imani yangu is the same, iko vile vile, haibadiliki. Lau kushifa liya alghita lamazdatu yaqina, sibadiliki, niko vile vile. Ya amira almu'minina Ali, ni ukaribu aliyofika Ali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqabiltahum wa qarrabtahum wa qaddamta lahum adh-dhikra al-ali wathanaa al-jali, e wallah, wa ahabatta alayhim malaikatak. Khabari kubwa. Wa qaddamta lahum adh-dhikra al-ali. Al-Imam al-Hujja bado anawasifu mawalii wa Mungu baada ya kuzungumza ukaribu, lakini napenda nikueleze hivi kabla ya kuendelea mbele na kuambia hivi, wewe ndugu yangu hapo ulipo, wewe ndugu yangu hapo ulipo, unao uwezo wa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hutofikia daraja ya maimamu, utafikia daraja ya hali ya juu mno. Unao uwezo huo, unao uwezo, unao uwezo huo. Ayatullahi Bahjati, wama adraka man huwa Ayatullahi Bahjati, mtu wa Mungu huyu aliyefikia ukaribu wa Mungu, aliyefikia daraja. Ayatullahi Bahjati akimzuru Maulati Fatimatul Masuma bintu Musa al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi. Virozo na ajabu, alikuwa akipitia mlango maalumu anapokwenda kumzuru Maulati Fatimatul Masuma. Mwenyezi Mungu atupe taufiki kumtembelea mama huyu Fatimatul Masuma, ilahi amin. Dada